Pitch, kwa sababu maneno na vitendo ni vitu viwili tofauti. Akirudi akiwa beta, mimi naamini mashabiki wa Yanga ni mashabiki bora. Wako wachezaji wengi ambao waliondoka vibaya wamerudi na waliopokea kwa ajili ya kufanya kazi kwenye klabu yao. Kwa hiyo ni golikipa mzuri, na sisi tulizingatia factor za ubora wake msimu huu so far na clean sheet ya 6 kwenye ligi. Kwa hiyo sio golikipa mbaya, na watu wote wanawasikia wanamwongelea Metacha hawazungumzi kuhusu kiwango kibovu, wanazungumza kuhusu nidhamu. Lakini ubora wa Metacha kila mtu anauheshimu, na sisi tunaamini ubora wake utakuja kuisaidia club kwenye muda wake wa mkopo ambao tumemchukua.
Msemaji, natamani kufahamu mmoja ya wachezaji ambao tulizungumza ukasema mmoja ya wachezaji ambao wametumiwa barua ya kuingia kambini Feisal Salum Feitoto aliungana na timu kwenye mazoezi
Mimi bwana, sikiliza, kuanzia leo natangaza rasmi. Wewe nani Msaba? Kaondoka. Natangaza rasmi kuanzia leo. Ili swali la Feisal msiniulize tena. Sababu haiwezekani mechi imeisha, tumekuwa na wachezaji ambao wametoka jasho ukipambania Yanga hapa. Wamecheza kwa jitihada zao wote waliocheza hapa. Mechi inaisha hatuwazungumzii, tunaanza kuulizana masuala ya Feisal.
au taki?
Sisi sasa hivi tutadili na wachezaji wetu ambao wamejitoa kwa ajili ya kupambania klabu yao. Kauli yangu nitazungumza wachezaji wetu ambao wanakuja hapa, wanajitoa, wanaipambania Young Africans, tunapata ushindi, tunaondoka nyumbani tuna furaha. Watu ambao hawapo kwenye program zetu hatuwezi kuwazungumzia mpaka hapo taratibu za uongozi zitakapokamilika, na hiyo taratibu hazipo kwangu, zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo mimi naomba ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, niko chini ya miguu yako, mechi ya Yanga ikiwa inaisha, niulize kuhusu Mudathir, niulize kuhusu Mayele, si ndio Irene?
Twende pale kwa Musonda kwanza.
Ah, wewe umefika na umechelewa na umefika.
Ndio nimefika shehe.
Kwa hiyo tuendelee naye au nyinyi mmemaliza?
Tumalizie tuendelee dada.
Endelea kama hapo hapo kwa Msonda.
Unaona umechelewa pia?
Ndio.
Haya, kwa Musonda kuna nini?
Hapo kwa Musonda ndo watu wanapataka. Dakika ambazo amezicheza si nyingi sana, lakini wanayanga tumezungumza nao wameridhishwa na kiwango chake. Kwa namna ambavyo kama msemaji, unajisikiaje kuona zile pacha zikifanya kazi? Mayele lakini pia Musonda.
Kwa muda mrefu nafikiri kabla Clement Mzize hajawa introduce kwenye timu kubwa, mashabiki wa Young Africans kwa uelewa tu wa kawaida, hauhitaji huwa na uelewa mkubwa sana wa mpira kusema kwamba kuna wakati timu yetu ilikuwa inahitaji kucheza na double striker. Ukiwa tumekaa jukwani unaangalia mpira kawaida, wala hauhitaji kuwa mchambuzi. Kawaida tu ukiangalia unasema hii timu yangu ingekuwa na double striker hii ingeweza kusumbua. Ndio tukamintroduce Clement Mzize, lakini tunakwenda kwenye michuano mikubwa ambayo tunahitaji experience zaidi. Clement ni kijana mzuri anakuwa, lakini tunahitaji experience zaidi. Ndio maana tumekwenda kwa Kennedy Musonda ambaye ni top scorer wa ligi ya Zambia, mshambuliaji kinara kwenye klabu ya Power Dynamos, tumemjoin. Alipocheza leo ametrain siku moja tu na Fiston Mayele, ametrain siku moja tu na wachezaji ambao amewakuta kwenye uwanja wa mazoezi, na ndio ambacho amekionyesha leo. Unaona kuna movement ambazo anajaribu kuzifanya, bado mipira ikawa haifiki, unaelewa? Kwa hiyo sasa uwanja mazoezi kutrain pamoja, Mudathiri kuelewa mikimbio ya striker wake, kuweza kutupa mpira, Mayele pia kuelewa pacha inavyochezwa na Musonda, ambacho positive tumekichukua leo, jamaa anajua kupress, ana nguvu ya kushoot, lakini pia hakati tamaa. Uliona leo alivyocheza na Mayele pale na baadaye akaitwa Clement, tuliongeza nguvu yetu ya kupress, tukawa tuna press vizuri muda ambao ungetegemea timu hiyo imeshuka, lakini waliweza kupress vizuri na tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa Musonda leo, kwa sababu namfuatilia namjua, mimi nimesave maneno na nitamwambia kesho. Nitamwambia kaka bado.
Bado.
Ah, mimi nitamwambia kaka bado.
Haya tu.
Musonda mechi yake ya kwanza akiwa Dynamos alicheza, alipiga hat-trick. Sasa leo unajua kwa sababu hajatrain muda hapa na wenzake ndio siku moja, kwa hiyo unampa excuse. Sisi Musonda tunamdai magoli na inshallah atatupatia magoli, mimi nakwambia.
Mnaona kabisa kwamba ana deni kubwa na Young Africa.
Wachezaji wote wa Yanga ambao tumewasajili na ambao wapo wana deni na sisi. Deni letu la kwanza ni kutetea ubingwa wa ligi, deni la pili ni kutetea ubingwa wa kombe la Azam, deni letu la tatu ni kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CAF. Lazima hiyo ndio mipango na deni ambayo tumewapa wachezaji wetu. Kwa hiyo wanacheza wakiwa wanajua umesajiliwa Yanga kwa ajili ya kuja kudeliver performance bora ambayo itaisaidia club kutoa mataji.
Kisasi ambacho mlikuwa mkisema wiki nzima, ukaniambia kwamba tunataka tuwafunge goli 5, leo kimeishia wapi?
Ni kweli. Kimeishia kwa kushinda goli moja na tumepata point 3. EF nao ni binadamu. Tumewachokonoa chokonoa wakaonyesha leo hasira zao kwamba nao wamekuja kukamia. Unajua hawa wanauza mchele. Kwa hiyo zile nguvu zao za kubeba viroba wakiamua zitie uwanjani kidogo shughuli inakuwa nzito. Walikamia sana leo, wamecheza kwa energy kubwa. Na sisi kama Young Africans tuna appreciate timu inapokuja Benjamin Mkapa kwenye pitch hii with quality ambayo tuko nayo ikaweza kucompete kwenye intensity ambayo wameionyesha. Kwa hiyo tunawapa pongezi, lakini niwaambie bado hatujamalizana.
Tukiwakosa kwenye mashindano ya FA, tutaomba hata mechi ya kirafiki.
Na IF bado mna deni nao.
Tutawatafuta bado. Bado. Yaani maana msimu ukiisha huu, ujue nyinyi mtaandikaje? Msimu 2022 23 Yanga alifungana na EF.
Waandishi sasa
Sasa tuweze kufungana na EF. Tutamtafuta tena. Atakuwa sisi tulimfunga EF. Iandikwe hivyo historia. Tuwezi kuandikwa imefungana.
kwa mara nyingine tena,
Tutamtafuta mechi ya kirafiki. Tutapanda ndege tutaenda Mbeya kucheza naye. Ajue tu tujamalizana bado. Tunamwombea dua kule kwenye FA asogee sogee mbele, wala tutakutana siku moja.
hali za wachezaji ambao mpaka sasa hawajarejea kina Aziz Ki na wengineo tu,
Yes. Azizi nafikiri anarejea usiku wa leo. Kwa na changamoto zake kidogo za usafiri. Aucho amepata injury kwenye training. Tunapeleka kwenye vipimo akajue ukubwa wa injury yake. Yannick Bangala nafikiri atarejea kesho.
Bernard Morrison.
Morrison kuna issue zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa niwaambie atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa sababu taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Afisa habari, siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumze hili. Lakini sasa hivi haijafika, lakini taarifa yake pia ni tofauti na nimekwambia hapa Azizi anaingia, sababu ni taarifa ambazo nazifahamu tayari. Kwa hiyo kuhusu Morrison, taarifa rasmi ikiwepo inshallah takuita Irene Salamanda pale uje upate taarifa rasmi.
Dirisha dogo jana lilifungwa. Kabla dirisha dogo kufungwa, mlitambulisha nyota kadhaa na nikakuona kwenye peji ya TFF pale ukiomba muda uongezwe kidogo, kuna vyuma vingine vinaachiwa.
Walikuwa wanatusumbua wale shirikisho la soka la Mali. Unajua sisi tumechukua captain wao wa timu ya taifa siku moja kabla ya michuano kwa wao kuanza michuano.
Tuanzie hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kwao, ni frustration kwa sababu kanuni ile ya mashindano, mchezaji ushasajiliwa nje ya ligi yako usije tena kucheza. Sasa unafika unaambiwa yaani kama sisi Tanzania twende kwenye mashindano, alafu ndo tunakacheza leo na bwana Samatta haruhusiwi kucheza. Watu si wangeandamana hapo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kidogo.
Kumechukua tegemeo.
Tumechukua mchezaji. Sasa mtu ana captain, unapiga una captain wa mchongo. Captain mtoto wa captain, yani mali nzima imekaa imetia kwenye blender wachezaji wake imwasaga wote, kaona huyu ndo anafaa kuwa captain. Ni mchezaji mkubwa na siku akifika tu hapa mtajua. Sio watu tumepiga kona kama 4 hivi. Hatujafunga goli. Ngoja Madudu Doumbia aje.
Ndio uliniambia huyo ambaye anataka kona sijui something like that.
Hii kauli nimwambia. Yes, ni Madudu Doumbia huyo. Akitua hapa siku tukicheza mechi akiwepo, tukipata kona 5 hatujafunga mje mnioje hapa. Bwana tumehesabu leo kona 5 Doumbia hajafunga.
Ah, yupo pale.
Na upo eh? Kama mic yako iko wapi? Ndio shida ya ufupi. Njoo kae mbele hapa.
Haya, Ally Kamwe, tuambie kuhusiana na Metacha Mnata.
Nikwambie nini Irene?
Watu wengi wengine wamempokea vizuri, wengine wanaonekana hawajampokea vizuri, lakini yeye mwenyewe tuliona akiomba radhi kwa wananchi. Labda wewe kama afisa habari, toa neno kuhusiana na mchezaji huyu ili wananchi wawe kiroho safi wampokee.
Kwanza wananchi wapo kiroho safi na Metacha Mnata, lakini nisiwe muongo kwamba sikusoma baadhi ya comment za watu, na hii inatokana kabisa na namna ambavyo mchezaji aliondoka mara ya mwisho kwenye club. Na hii inaweza kuwa funzo pia kwa wachezaji wengine. Unapocheza kwenye klabu yoyote ile ya mpira wa miguu, sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania, kitu cha kuzingatia zaidi sio wakati unaingia, ni wakati unaondoka, kwa sababu football kama ni maisha yako, football inazunguka. Umeelewa? Unaweza ukaharibu leo, ukavunja trust kwa klabu nyingine, wakaona mtu huyu hawezi kuishi mahala mazuri na watu wale walimfanyia kila kitu, lakini amwalipa kitu kibaya, ukajikuta umeharibu career yako mazima. Kwa hiyo liwe funzo pia kwa vijana wenzangu wengine ambao wapo kwenye football, kujifunza football. Unaposajiliwa au unapoingia kwenye career ya football, issue sio unapoanza, issue ni pale unapomaliza. Career yako unaitengenezaje? Kwa hiyo Metacha, mashabiki hawakureact kwa sababu ya ubora wake, kwa mmesajili kipa mbovu. Hapana, walireact kwa sababu Metacha hakuondoka vizuri kwenye klabu ya Yanga. Na Metacha mwenyewe amekuwa wazi kabisa, ameomba msamaha kwa mashabiki wa Yanga na amesema sasa hivi Metacha sasa hivi sio Metacha yule ambaye aliondoka. Kwenye maisha ya Irene kuna kukosea. Sisi wazazi wetu walikuwa wanatupa kila kitu nyumbani, lakini kuna wakati tulikuwa tunawakosea, lakini tukiwakosea wana maana kwamba wanatuondosha mazima nyumbani. Hapana, hata watoto ambao wanaondoka nyumbani zipo nyakati huwa wanarejea. Yanga ni klabu ya Metacha na Metacha ni mtoto wa Young Africans. Kuna mahusiano mazuri kati yao. Kwa hiyo sasa hivi baada ya maneno yake mazuri kwa mashabiki, hawa mashabiki hawa wanajua anayesajiliwa hapa ni mchezaji, sio mwimba mziki, kwamba utatuimbia kwenye microphone alafu tutasema huyu anaimba vizuri sana.
Au kaongea vizuri sana. Mashabiki wanajua anayesajiliwa hapa ni mchezaji wa mpira wa miguu. Na kazi ya Metacha ni kufanya mikono yake na miguu izungumze. Kwa mimi nimemwambia Metacha, pamoja na haya maneno mazuri ambayo umeyatoa na mashabiki wameonyesha kupeka mikono miwili, lakini bado deni ambalo umebakiwa nalo ni kwenda kuonyesha ubora wako kwenye pitch. Kwenda kuonyesha bwana, lete taa bwana wewe. Ah. Vipi bwana?
Jana.
Kwenda kuonyesha ubora wako kwenye pitch ili mashabiki waone kweli kwa vitendo aliyeondoka sio aliyerudi. Mashabiki hawana shida na ubora Metacha. So far ana clean sheet 6 kwenye ligi yetu. Tofauti ya clean sheet 4 na ambao
Na wakati anaondoka alikuwa yuko vizuri pia, hakuwa vibaya.
ndio maana nakwambia shida ya Metacha sio kiwango. Shida ya Metacha ni nidhamu yake. Kwa hiyo hili jambo ni yeye mwenyewe ambaye atalisolve. Ameshasema kwa mdomo kwamba amebadilika, amejifunza, maisha yamemfunza. Kwa hiyo amerudi, amepewa nafasi ya pili, tutakwenda kumwangalia na atakwenda kuonyesha namna gani amejifunza kwenye pitch.
Fiston Kalala Mayele. Watu wengi baada ya timu mbalimbali kupata mabao wakasema ushindani sasa umekuja kwa Fiston, lakini tumeona karibia game 3 4 amekuja back to back, anaweza kupata goli moja, goli mbili, amekuwa na consistency nzuri sana. Labda wewe kama afisa bado unajivunia vipi kuona na mchezaji kama Fiston Kalala Mayele?
Kwanza sasa hivi anashindana na nani kwenye mbio za kifungaji bora?
Wapo.
Moses Phiri
Na goli ngapi?
ana goli 10, 15.
Mayele ana ngapi? Hawezi kushindana huko.
Sio kwamba katangulia tu.
Hapo kuna mmoja na hapo kuna msindikizaji na mfungaji.
Ila kutangulia si kufika kama.
Hawezi kushindana.
Kutangulia si kufika kama.
Sasa toka msimu unaanza mnasema hivyo hivyo.
Tumeona Boko katoka kapata hat-trick, kapata hat-trick 6, kapata tena magoli mawili.
Kwa hiyo wakati anafunga hat-trick, Mayele amekaa tu.
Lolote linaweza kutokea kwenye mchezo.
Lolote sasa Mayele haitokei la kwake.
Kwa hiyo nyinyi Young African tayari mmejiweka wazi kwamba ama bayana kwamba tayari yule ndio mshambuliaji bora.
Lolote la fili tu. Assignment ya Mayele msimu huu niliwaambia, sio mnasahau. Na unakumbuka?
Nakumbuka wapi?
Niliwaambia assignment ya Mayele msimu huu ni kuivunja rekodi ya Mohamed Hussein Chinga ambaye alifunga goli 26 kwenye msimu.
Machinga.
Ndio assignment Mayele yuko nayo. Sio kuwaza anashindana na nani. Kwa hiyo kuna mtu anataka ufungaji bora awaze goli 27 au afunge goli 28. Lakini kama goli zako wewe ni hizi 12, 13, unataka ushindane na Mayele, shaka hiyo ni ngumu hiyo. Mayele assignment yake sasa hivi ndio maana afikirii hizi kelele nyingine. Yeye anawaza rekodi ya Mohamed Hussein apate goli 26 msimu huu. Na kwa spidi ya Mayele na watu ambao tumeongeza pale mbele, tuvute tu subira.
Ukijumlisha vitu ambavyo mmevitia hapa.
Wewe njoo njoo.
Nakuja.
Ukijumlisha vitu ambavyo mmevitia, swali la mwisho jamani wapendwa.
Dumbia umetamka vizuri.
Mamadou Doumbia.
Dumbia.
Ukijumlisha Kennedy Musonda, ukiwaweka kina Mayele, ukiwaweka kina nani, nyinyi Young African mnaona mtakuwa na kikosi cha aina gani katika michuano ya ndani, nikimaanisha ligi ya FA lakini pia kimataifa?
Tunaongezeka, tuendelee. Soma vizuri.
Sisi tumeongeza timu hususan kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hii tumekuwa wazi kabisa. Ndio maana tumetarget wachezaji ambao hawajacheza Confederation ili tuweze kuwatumia. Ndio maana Kennedy Musonda uliona timu nyingi kwenye michuano ya Afrika ilikuwa inamuinda kwa sababu ndio option ya kuongeza kwa quality yake kuja kuleta ubora. Tumeongeza Mamadou Doumbia ambaye yuko na experience kubwa. Huyu mtu amecheza ni CHAN finalist, yani yupo kwenye timu ya taifa ya Mali iliyocheza kwenye michuano ya CHAN 2021 mpaka kufika finali. Huyu mtu ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo ile pressure ya timu kubwa, michezo mikubwa anaijua na ameizoea. Kwa hiyo tuliowaongeza hawa specific kuja kutuongezea nguvu kwenye michuano ya kimataifa. Sasa kwa sababu tuna ligi, ndio nimetoka kuambia wenzako hapa. Hawa kina Musonda wakitrain wiki moja hawa. Kina Azizi wakaja pia, tukatrain pamoja, Dumbi alikaja pale, Bangala akasogea pale shilingi 6, Mudathiri naye akawekwa pale. Itafika siku hapa mtasema tunaonea timu nyingine za ligi kuu. Itafika siku mimi nawaambia.
Zingine hadi mnyama alitrain Dubai.
Nani?
Mnyama alitrain Dubai.
Bwana nazungumzia Yanga hapa ndugu yangu, nanitajia vitu vya ajabu.
Nimekwambia kuna timu nyingine. Sio umesema timu nyingine zitaona zitaonewa, hadi huyo kapiga mtu kule Moscow.
Ndio timu nyingine zote hizo, zote. Kampiga nani? Wewe unataka uongo?
CSKA.
Kadro.
Kampiga nani?
Ulaya ile.
Basi ukampiga nani? Kampiga nani?
Wametoa draw wanafurahia kule. Draw na
Lakini hata ile Man City alitoka vile vile ujue.
Bwana nataka udanganya.
Kwa amecheza kiwango cha Man City.
Kampiga nani? Kwa msitu. Wewe umemsikia nani bwana? Nani? Unajua vitu hivi havina dunia haina siri. Kipindi nani bwana mchambuzi gani kapost amecheza na watoto wa Onyango.